Dozen Selection.
Get to Know time yake ndio hii hapa, Midite mchizi kichizi, hope uko poa na uko tayari kuweza kuenjoy kinoma noma. Leo niko na Toto Badi Marioo na ana story yake kubwa ambayo imeweza kutrend kinoma noma yani. Na kupitia Instagram page yake Toto Badi aliweza kuwapa nafasi mashabiki zake kuweza kumuuliza kile ambacho wanajisikia kumuuliza, au sio bana? Sasa maswali yamekuwa mengi sana, lakini swali kubwa ambalo leo kupitia Get to Know Dozen Selection nimekuletea, aliulizwa na shabiki yake ni tukio gani lililowahi kumuumiza. Marioo akamjibu, yapo mengi, ile nilivyoonaga ile clip video ya rafiki yangu wa kike anaogelea kwenye pool ya bro ilinigusa nayo ile. Unakumbuka vizuri kabisa jibu la Marioo, najua utakuwa umefahamu vizuri kabisa na una kumbukumbu nzuri kabisa. Kuna kipindi cha nyuma kidogo, design kama mwaka mmoja umepita sasa hivi, Marioo aliweza kuachia ngoma yake ambayo ilikuwa inaitwa Asante, na stories zikawa ni zile kwamba baada ya Mimi Mars kuweza kuonekana akiogelea nyumbani kwa Diamond kwenye pool ambayo walikuwa pamoja na Diamond, lakini pia na Hanstone pia ni mmoja wapo ambao walikuwa wanaonekana kwenye video hiyo, au sio bana? Kama unakumbuka vizuri pia Mimi Mars alikuwa anaogelea mule kwenye pool moja na Diamond, au sio bana? Sasa hili ndio tukio ambalo Marioo aliumizwa sana kuweza kuona rafiki yake wa kike alikuwa anaogelea kwenye pool ya bro ambaye ni Diamond Platnumz. Hope unakumbuka vizuri kabisa. Moja ya story ambayo ilikuwa ni kubwa sana, Mimi Mars kuonekana kwa Diamond akiogelea pamoja na Diamond mwenyewe. Ilikuwa ni story kubwa sana kwamba sasa hivi hizi ni story ambazo zipo, Mimi Mars na Marioo ni wapenzi wa muda mrefu sana, lakini wanajaribu kuweza kuficha, au sio bana? Kwa matukio kama haya hapa, watu wanazidi kuamini kwamba Marioo na Mimi Mars ni wapenzi, na kitu ambacho Marioo amewahi kuumia kabisa kwenye mapenzi ni mojawapo na hii kitu kuweza kumwona Mimi Mars mpenzi wake anaogelea kwenye pool ya Diamond Platnumz pale nyumbani, au sio bana? Sasa ilikuwa ni moja kati ya story na Marioo mwenyewe amekiri kabisa kwamba ni tukio ambalo lilimuumiza kinoma noma, au sio bana? Fanya ku draw comment yako niambie umejisikiaje kusikia story hii kupitia Get to Know Dozen Selection. Tutakumetisha kinoma sana. Mimi ni Mchizi Kichizi. Endelea kubaki na sisi Dozen Selection, kuna mengi yanakuja sana kupitia Dozen Selection. Usiache kusubscribe.